Baadhi ya viongozi na wasomi kutoka jamii ya Wasomali gatuzi la Isiolo wamejitokeza na kupongeza hatua ya bunge la Seneti ya kutupilia mbali hoja ya kubadiliwa mamlakani kwake gavana Abdi Guyo. Wakiongozwa naye Abdurai Sharif, wamesema Seneti idhihirisha uwezo wake wa kulinda katiba sawa na uhuru wa serikali za ugatuzi, huku pia akisema huu si ushindi wa upande wowote ila nafasi ya wakazi kaunti hii kuja pamoja na kusonga mbele pamoja.
Kwa jina ni Abdulqadir Sharif Abdullahi, mwenyekiti wa Somali katika Isiolo. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwezo yote ni yake, na sisi kazi yetu ni kushukuru yeye usiku na mchana. Na wakati mimi iko hapa, nataka kuongea na hii kitu, nia na madhumuni yangu ni kusema asante sana. Nashukuru Kenya mzima, rais yetu Bwana Ruto na serikali yake, hasa nashukuru sana kwa maseneta wetu ambaye wameokoa Isiolo yetu. Mimi ni mzee ambaye najulikana katika Isiolo. Watu yetu wana Isiolo wamekataa maneno ya wazee, lakini Mungu ametusaidia, maseneta wetu wamesaidia kuokoa Isiolo. Nashukuru kwa mambo haya, inabidi niseme asante sana kwa maseneta wetu wa Kenya. Kaunti 47 ndio wametoka, hata Isiolo wengine natoka, lakini wameokoa Isiolo. Ndio tunasema asante sana, Mungu awabariki. Na tunahitaji kama sisi wazee, mahali popote ambaye mnaletewa kitu chochote kama hii na ile inafanana, tunataka muokoe Kenya yetu.
Jina ni Idla Hassan, Secretary General Isiolo Somali Council of Elders. La leo tumekutana kama jamii kujaribu kupeana shukrani kwa Mwenyezi Mungu, na baada ya shukrani ya Mwenyezi Mungu tunarudishia shukrani na asante nyumba yetu ya Senate ya nchi, ya kwamba wamepeana justice. Wamepeana justice, na jana ilikuwa sisi watu ya Isiolo tulikuwa tunafuatilia karibu, na Wakenya yote walikuwa wanafuatilia karibu, na mumetupatia confidence ya kwamba it is a house of rules, ni nyumba ya sheria, sio nyumba ya kuangalia sura ya watu, ni nyumba ya kuangalia procedural process. Mulisend precedent because nyinyi ndio viongozi ya devolution. Jana kama ingekuwa tulikuwa tunawaangalia sana, but mumepita mtihani. You have performed beyond the expectation of Kenyans. We said thank you, the upper house of the Republic of Kenya.
Majina mimi naitwa Ali Hassan, katibu mkuu wa vijana wa Somali mji wa Isiolo. Tunashukuru kitu kwanza, haswa jamii hii ambayo wa Somali ambayo tunaishi mji wa Isiolo, tunatoa shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Na pili tunatoa shukrani kwa Senate. Jana ilikuwa furaha kwetu, ambaye kitu ambacho tulikuwa tunaiongojea kwa hamu jana yamefanyika. Haikuwa ushindi wa upande moja, bali ilikuwa ushindi wa watu wote wa Isiolo. Sisi tunashukuru maseneta wetu ambayo jana walifanya kazi nzuri.
Anaitwa Shukri Ali Usak, kwa jina ya mtaa anaitwa Sharks in the House.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu, shukrani yote ni ya Mwenyezi Mungu. Nashukuru Senate ile ambao wamefanya kazi hii jana. Kama jamii ya Isiolo, sisi ni watu tunaishi pamoja, tunakaa pamoja. Hii mambo ya serikali tumekuwa mara mingi akuwa tunaungana kama jamii ya Isiolo, tuko pamoja. Muda kidogo tu ndio tumepata mfurugano kidogo ambao watu wanashinda kuelewana, na tunashukuru Senate na wale ambao wamefanya kazi hiyo.
Kina mama wa Isiolo, Mheshimiwa Guyo, wamesimama na wewe. Kina mama wamesimama na wewe kidete. Wakati jana inatangazwa gavana ameshinda, hapa Isiolo inashindwa kuka, watu wako na furaha usiku yote, watu na ruka ruka. Kwa hivyo ujue, ukumbuke watu yako napenda wewe.
Wakihutubia wanahabari, wametaka gavana wa gatuzi la Isiolo Abdi Guyo kufuata ushauri uliotolewa na spika wa bunge la Seneti Amason Kingi wa kufanya kikao na viongozi wote hapa jimboni ili kujadili jinsi ya kushirikiana kwa ajili ya kufanikisha maendeleo.
Nyumba yetu ya oversight hapa assembly hamujafanya makosa. Saa zingine people learn through mistakes. Watu wanajifunza kufanya makosa. Mtu kama anafanya makosa ndio ana learn. Kwa hivyo jana nafikiri mumerekebishwa ya kutosha, na ile kitu mimi ningesihi ni kwamba mfurugano haina faida, maelewano na kuongea ndio faida. Gavana yetu ni mtu kusikiza watu, ningependa mkae chini na yeye, nyinyi yote ni vijana, assembly kuna wazee wawili watatu, so tungependa watu wakuje pamoja wasome. Tunataka watu wetu, viongozi wetu wa Isiolo warudi pamoja, na tumesema mbeleni kama jamii dialogue, watu wakuje kwa meza. So saa zingine mzee anaonanga mbali, mzee iko chini ya miti anaona mbali kuliko ile kijana iko juu ya miti. Sisi tulikuwa tumeona mbali na tulikuwa tunajua yale tunasema kama wazee ya kwamba mkuje kwa meza. Haraka haraka haina baraka, saa zingine huwa inaleta hasara. Lakini hata hivyo hakuna kitu imeharibika kwetu, kila kitu yetu ni sawa. Sisi kama jamii wa Isiolo, jamii wa Somali, tuko tayari kuwa kingmakers, kuleta Isiolo yote pamoja.
Ni gavana wetu, tunakuomba kutanisha jamii ya Isiolo pamoja. Sisi jamii ya Isiolo tunapenda amani, na amani ndio inatutosha. Kwa nini nasema hivyo? Jamii ambaye wanaishi Isiolo, wewe ndio kiongozi wao, wewe ndio kila kitu wao kwa kaunti ya Isiolo hii. Kutana na MCA wetu, mlete mjadala pamoja, lete jamii pamoja, ndio upendo ikue. Kwa sababu mvurugano ambaye tumeshuhudia ile mawiki ambayo iliyopita haitatusaidia kwa gavana yetu, haswa ile nasaha spika wa Senate jana alipeana, tunakuomba ufuatilie hiyo nasaha, ndio uende kwa hiyo mwito, ndio ukutanishe jamii yote ambayo wanaishi county, ndio tuende kwa barabara moja sisi yote. Mahali ambaye hakuna amani, hakuna maendeleo.
Sisi tunaomba nasaha ambao jana amepatiwa na spika ya Senate. Tunataka gavana yetu ni mtu wa kusikiza, afuatilie, ashikanishe jamii ya Isiolo yote pamoja, youth, wazee, wa kina mama, watu yote, ile amechagua, ile hajachagua, ile amepinga, ile hajapinga. Sisi yote ni watu ya jamii moja ambao tunahitajiana na tunakula pamoja. Sisi ni jamii ambao tunapenda upendo na tunaomba atukue pamoja, tukue pamoja, tushikanishwe na gavana.
Naomba gavana wa Isiolo Bana Abdi Guyo Hassan, Abdi Ibrahim Hassan, tafadhali wewe umeona kile kitu inafanyika, watu yako ni wengi, wengine wanapenda wewe, wengine hawapendi wewe.
Lakini gavana yao ni wewe. Sasa naomba wewe rudi, lete Isiolo pamoja. Ule alikukataa, ule hajakataa wewe, yote ni watu yako, ulete pamoja. Ukifanya mambo kama haya, sisi wazee wa Isiolo tunashukuru. Na hasa mimi wakati naongea hii maneno ni kama nawakilisha wazee wote katika Isiolo, hata kama hawajaniambia utuwakilishe, lakini nashukua hatua hii, ulete wana Isiolo yote pamoja, wale wamekukataa na wale hawajakataa wewe.
Wakati huo huo, wamehimiza wawakilishi wadi kurejea pajiboni na kuendeleza wajibu wao, huku wakihimiza wana Isiolo kudumisha amani.
Ma MCA yetu, ndugu zetu, jana sisi ndio tumechagua nyinyi na kesho sisi ndio tunachagua nyinyi. Tunawapenda, tunawapenda. Waswahili nasema kuteleza si kuanguka. Hata kama mlikuwa mnataka kutoa huyu, sasa amefaulu, bado ni ndugu yenu na nyinyi ni ndugu zake. Kujeni mjenge Isiolo, mupitishe kila kitu, muketi pamoja, muelewane, na sisi pia tuko tayari kuingia katikati yenu na kuelewanisha na magorogoro ile kitu kidogo kidogo yote tupitishe mkono na mtuongoze. Tumekubali mtuongoze, msiende huko na huko. Sasa
Mheshimiwa wetu Speaker wa Senate, tumefurahi sana jana umepatia advice muhimu sana kwa viongozi wetu pamoja na wananchi wa Isiolo. Na sisi vile vile kama wazee wa jamii wa Somali bado tunafuatilia yale mwongozo Speaker wa Senate amepatiana kwa viongozi wetu. Tunataka viongozi wetu wakuje pamoja kwa majili ya wananchi wa Isiolo, tujenge Isiolo yetu. It all depends on us. Sisi wote ni moja. Wakati ya siasa bado.
MCA na governor ni watu ambao wanahitajiana, wakae pamoja kama watu ambao wanafanya kazi pamoja. MCA anahitaji governor, governor anahitaji MCA, watu afanye kazi pamoja wa kama jamii ambao wanaishi Isiolo hii, na tunahitajiana na tunakaa pamoja, mazishi, harusi, kila kitu. Sisi ni watu mmoja. Siasa kidogo kidogo ambao wanaisha asitutenganishe.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.